Ese bwana anazungumza na Mchome Mapovu, shabiki wa Simba Sports Club, yeye anavyosema, na amenionyesha kadi ya ushabiki Simba Sports Club kwa upande wake. Kile ambacho anazungumza ni kipi? Tuzungumza mengi sana hapa, maoni yako ya msingi sana ukituachia hapo chini, sisi tukiwa wawili Mchome, mimi na Mchome, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu ni JRMC TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali pale kama aina ya 2K, NC, Metallic, High Gloss, Hardener, Tina, zote ziko pale na zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Unahitaji rangi OG, rangi bora ambayo itadumu kwenye gari yako kwa muda mrefu au kwenye gari ya mteja wako, fika KP Auto Color. Lakini kitu kizuri pia wana mix rangi kwa kutumia kompyuta, yani wanaskani sample ya rangi ambayo utakuwa nayo na inapatikana rangi halisi bila kukosea kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Mabingwa wa kuuza rangi bora za magari. Unaona kabisa Simba akichukua wakigawana kule makombe na Young Africans.
Amna, tulikopelekwa kule Gombani machinjioni kwa Azam. Unajua wewe nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanashindwa kuelewa. Simba kwenye nchi ni timu ndogo sana. Timu ndogo. Timu ndogo kweli kweli. Umeelewa vizuri? Yaani unavyotaja vilabu vidogo Tanzania, Simba ni miongoni mwa vilabu vidogo. Fainali inapelekwa wapi? Gombani huko. Azam anaenda. Ule uwanja ni location za Azam kule. Unajua Azam, ngoja nikwambie ukweli. Wewe angalia kati ya Zanzibar na Tanzania, maeneo gani Azam ana mashabiki wengi?
Yaani Azam ana mashabiki wengi?
Wapi? Kati ya Tanzania na Tanzania bara na visiwani.
Tukikompea na Simba.
Azam ana mashabiki wengi kule Zanzibar.
Mimi najua Simba na Yanga ndo zina mashabiki wengi.
Kwa hiyo nisikilize, Azam ana mashabiki wengi Zanzibar kuliko Simba. Kwa hiyo
Umeanzisha ajenda kwamba uwanja wa New Amani, uwanja wa Gombani Pemba sio uwanja ambao Simba inaweza kupata matokeo.
Hatuwezi kupata matokeo kule, na nitumie fursa hii kuwaambia ole wenu msuse.
Mbona kuna baadhi ya wachambuzi wanahoji kuna vigezo gani vimetumika?
Wewe nani? Wewe unahoji wewe nani? Yaani wewe mchambuzi wewe chawa unahoji kupelekwa fainali Gombani Zanzibar. Wewe nani? Wewe si chawa tu mmoja. Kwani Zanzibar ni Kenya? Imepelekwa Kenya? Si imepelekwa nyumbani Tanzania? Twendeni tukacheze. Ole wenu Simba msuse. Nyie wote viongozi mjiuzuru watakayesusa. Wewe unasusa?
Chome.
Hakuna kususa, tunaenda tukafanywe vibaya kule na Azam, maisha yaendelee. Zanzibar ni nyumbani. Mimi nikiwa Zanzibar nakuwa niko comfortable sana. Tena zaidi ya nikiwa huku. Yaani nakuwa niko proud nikiwa Zanzibar.
Naenda kwenye mechi.
Mimi naenda lakini tena nimevaa jezi ya Azam. Naenda kuvaa timu ambayo na hakika inachukua kombe.
Sasa uvae timu yako ambayo unajua kabisa unaenda kuisupport na kupata ushindi.
Mimi Simba kuisupport kwangu sio kuvaa jezi. Hapana. Kuna njia nyingi za kuisupport, lakini siku hiyo navaa jezi ya Azam. Na nishaongea na ndugu yangu Mwenezi, kaniambia nitakutafutia jezi safi kabisa ya Azam kwa niaba ya kwenda kuisupport Azam. Mimi siishi kwa ndoto, siishi kwa matumaini. Yaani mimi nikiona ile mechi Simba tuna uhakika wa kushinda, taenda nimevaa jezi ya Simba. Lakini Azam ana uhakika wa kushinda, kwa nini nivae jezi ya Simba? Golikipa ule Kasari ukipiga ndani imo. Wewe angalia katika ile mechi ya Zanzibar juzi, Diarra kaokoa michomo mingapi ya 1v1?
Ya mitatu hivi.
1v1 ile Kasari goli. Sasa mimi nataka stress. Azam akishamjua Kasari ni hamna kitu akina Edinado, so anapiga golini tu, wala kina Fei. Fei anapigaga range, unajua range.
Na Simba ina hasira na Azam kwa sababu wanaona kama mechi ya ligi kuu imewachia Young Africa.
Sasa tuwe tukawafunge kama tunawaweza. Azam bingwa wa CRDB. Ikitokea Azam hajachukua kikombe cha CRDB kwenye hii posti, kila atakaye comment nampa 50,000. Azam hajachukua kombe la CRDB mbele ya Simba. Simba mbovu bro, msiadeke na hivi vimbio mbio, vimbio mbio hivi vya Idinado, eti vya Idinado, vimbio mbio hivi vya Elie Mpanzu, vimbio mbio vya Libasegwe. Pale Azam wana watu. Unamjua Patrick Msindo? Unamjua Msindo vizuri? Unamjua Yoro Diaby? Unamjua yule bwana mdogo anaitwa Lame Kilawi?
Hao ndio wamekunyima furaha yako Mchome, wewe unatoka Mwanza.
Unakuja huku ukiwa umenuna, safari ndefu.
Wala mimi sijakasirika, nirudi tu naumwa. Sikuwa sawa.
Ukaenda na gym.
Nimeenda gym kufanya mazoezi.
Mchome, Tumalize, Stephane Aziz Ki ameshindwa maisha Morocco, shindwa maisha Libya. Kurudi kwake Young Africans, unadhani ndio kile ambacho kimepelekea yeye kufeli kule?
Kwanza kama Aziz Ki atarudi Yanga ni miongoni mwa maamuzi sahihi watakayoyafanya, kwa sababu sio mchezaji mbaya na hajaondoka Yanga akiwa na numbers mbaya. Kaondoka msimu huu, msimu uliopita alikuwa top scorer, kiungo bora, MVP, mchezaji bora wa kiume, namba 10 bora, alichukua tuzo karibia 5. Sasa unamsemaje mchezaji? Akirudi amerudi nyumbani aje kuenjoy na bebe bebe Mobeto. Kule hakukumshinda Aziz Ki. Nisikilize. Aziz Ki kilichosababisha akashindwa kucheza kule alikoenda Wydad, alienda wapi Wydad?
Alienda nani Wydad.
Wydad na kule Libya ni kuwa mbali na Hamisa Mobeto. Alikuwa ana stress za mapenzi. Mwanangu, wewe unamiliki mtoto kama Hamisa Mobeto, alafu unaenda kukaa nje ya nchi, unamwacha Bongo, utakuwa na amani kweli huko uliko? Ukipiga simu asipopokea, moyo unahama huku, unadundia mkono wa kulia. Kwa Aziz Ki kilichosababisha ashindwe kucheza kule ni kukaa mbali na Hamisa Mobeto.
Moja kati ya dili kubwa sana Yanga ambao walifanya msimu ujao.
Kwa hiyo Aziz Ki akirudi Bongo akapewa kichuna wake, mke wake akiwa naye karibu, Aziz Ki atakuwa hana stress. Atakuwa anafanyiwa massage vizuri, anapunguzwa mawazo, ananyoshwa nyoshwa misuli, anaambiwa goli 2 uwanjani, 2 nyumbani. Usipofunga goli 2 nyumbani haufungi.
Ndani tunasikia Yanga aleta Amerika ya Kusini bwana.
Wachezaji wanataka wacheze na nani?
Wanatenga dola 500,000 mpaka 700,000.
Wana uwezo huo wanao. Kwa hiyo nadhani kuna usajili hapa katikati walifanya Yanga mwingi ukabuma buma. Kwa unaona Ally Kamwe ashamwomba engineer rudi kazini, lazima hizo dau tukutane nazo.
Neno lolote la mwisho Mchome.
Mimi niwaambie tu mashabiki watulize vichwa, tupambane msimu ujao. Msimu huu Yanga bingwa.
Sawa sawa. Mimi nitakuajiri wewe bodyguard wewe.
Bana mshua hapa.
Umesikia mambo mengi sana ambayo nimezungumza hapo na Mchome Mapovu. Amezungumza vile ambavyo kuelekea Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa inatamatika, lakini amezungumza pia vile ambavyo anatarajia fainali ya CRDB Bank Federation Cup, yes, ambayo itachezwa pale uwanja wa Gombani Pemba. Maoni yako tuachie chini hapo, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, TikTok, kule tunapandisha video fupi ambazo pia unaweza kuweka comment yako kule. KP Auto Color, mabingwa wa kuuza rangi bora za magari ambao wamesimamia mchongo mzima, wanakukaribisha sana pale ofisini kwao ukihitaji rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako. Wewe ni mmiliki wa garage pia, rangi bora zinapatikana pale. Unamiliki gari, rangi bora zinapatikana pale KP Auto Color. Sasa tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color ujionee bidhaa zao, na bidhaa kubwa ambayo wanayo pale ni kutoka Advanced Automotive Paint. Yani pale hizo rangi zote metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Putty, Standard, High Gloss zote zinatoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Wanachanganya rangi, inawezekana kuna rangi ambayo unahitaji lakini inafanania au pengine umeikosa sehemu nyingine, basi ukifika na sample wataskani, watachanganya pale kupitia kompyuta, watakupatia rangi halisi. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.